Leo yuko katikati yetu na anazidi kutuongoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumpe roho zetu, tuache aingie ndani yetu na atende kama ilivyo mpango na mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, tutaanza hapo katika kitabu cha Hesabu 14, Numbers 14, ambayo ni continuation kutoka mahali tuliachia last time. Na hebu tusomee Numbers 14 hapo kwanza 1, just soma 1.
Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra, gĩkĩrĩra na mũgambo mũnene, andũ magĩkĩrara makĩrĩra ũtukũ ũcio.
Tunakumbuka kwamba kulikuwa na ripoti nzuri na kulikuwa tena na ripoti mbaya, na kwamba ripoti mbaya ilipoletwa watu waliamini ripoti mbaya, hawakuamini ripoti nzuri. Bwana apewe sifa. Ripoti nzuri ilikuwa kwamba twende katika hiyo nchi tuichukue, sababu Bwana alituahidi. Lakini ripoti mbaya ilikuwa kwamba hiyo nchi imejaa na adui wengi. Adui ni wengi, adui ni wakubwa, adui wako na nguvu. Na kwa hivyo Israel nao wakaamini ripoti mbaya ya kwamba kule kumejaa adui, kule kumejaa watu ambao hawawezi. Bwana apewe sifa. Sasa wanalia sababu ahadi haiwezi kuwafikiana. Tunaambiwa mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakalia, wakatoka machozi usiku ule sababu ya ile habari ambao walisikia, ambao ilikuwa ni habari mbaya. Bwana apewe sifa. Sababu sasa wanajua kwamba hawawezi kufika, ahadi haitaweza kuwafikiana, kile waliambiliwa haiwezi kuwafikiana. Bwana apewe sifa. Sasa wameanza kulia na sababu walisikia habari ambayo ilikuwa ya kuwafanya wakate tamaa. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee sasa hapo 2. Nasoma 2 to 3.
Nacio ciana cia Isiraeli ciothe igĩtetera Musa na Harũni. Kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩkĩmera atĩrĩ, "Naarĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire bũrũri wa Misiri, kana naarĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire gũkũ werũ-inĩ ũyũ. Ningĩ-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma Jehova atũtware bũrũri ũcio tũkaninwo na hiũ cia njora? Atumia aitũ na ciana citũ no a gũtahwo. Githĩ ti kaba tũkĩhũndũke tũcoke Misiri?"
Amen. Na kabla tujaendelea hapo, hebu soma tu hapo Psalms 106. Zaburi 106 24 to 25. Kuhusu tu hii jambo bado. Soma tu Psalms 106 24 to 25.
Bũrũri ũrĩa wa kwendeka mũno o naguo makĩwagĩra bata, makĩrega gwĩtĩkia uuge ũrĩa wake, magĩgĩikara makĩng'ong'oraga me thĩinĩ wa hema ciao, na matithirĩrie mũgambo wa Jehova, na matithikĩrĩrie mũgambo wa Jehova.
Hii ni wakati huo waliamini ripoti mbaya. Inazidi kuzungumziwa katika Zaburi ya kwamba walidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake. Kwa hivyo hawakuamini neno la Mungu, walidharau kile kizuri ambao Mungu amewapatia. Sababu kumbuka, kuna nchi ambayo wanafaa kwenda, nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu alikuwa amewapatia, alikuwa amewabarikia. Na hiyo ni nchi ambayo wamekaa wakingoja miaka mingi. Na sasa sababu ya walipofika pale na kusikia ripoti mbaya, tunaona katika Zaburi wakisemekana kwamba walidharau nchi ile ya kupendeza, kile wamepewa na Mungu wakakidharau. Hawakuamini neno la Mungu, sababu neno la Mungu ilikuwa endeni muichukue. Bali walinung'unika, bali wakanung'unika hemani mwao, wala hawakusikiliza sauti ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walizidi kunung'unika, hawakusikia sauti ya Bwana, walidharau nchi nzuri, hawakuamini ahadi ya Mungu. Na ndio hii kilio sasa inaendelea Kwa hema zao, sababu kule waliambiliwa, sasa ni kama wamedharau, na sasa wanalia, hawaamini ahadi za Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na tukiendelea hapo 14:2 inasema, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Aaron. Vile tu tumesoma hata kwa Zaburi. Wakamnung'unikia Musa na Aaron, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Bwana apewe sifa. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu, watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wameanza kunung'unikia Musa na Aaron. Musa na Aaron, kumbuka, ndio wale waongozi ambao Mungu alikuwa amewachagua kuongoza Israel. Na sasa wao wana wa Israel wamegeuka kwa Musa na Aaron, sababu wao ndio wanaonekana. Bwana apewe sifa. Wakaanza kuwanung'unikia wakisema kwamba ni heri sababu huku wameletwa, hata heri kufa, wangekufa Misri, au hata kama si vile, hata heri kukufa kwa jangwa hii. Bwana apewe sifa, kuliko kwenda kule wanaambiwa waende, na huko wanaambiwa waende kuna adui na wako na mapanga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaanza kunung'unikia Musa na Aaron, na mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Kwa hivyo hata katika hiyo desert wanasema heri kufa kwa hiyo jangwa au hata kule Misri kuliko kwenda kule Mungu amewaambia waende. Sasa wameanza kuteta na wanauliza, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Sasa wanasema kule Mungu anawaleta katika nchi ya Kanaan sababu kuna adui, wao wataanguka kwa upanga. Kwa hivyo kwa nini wanapelekwa kule kuanguka kwa upanga? Si heri kufa tu huku kwa hii jangwa au hata kule Misri? Bwana apewe sifa. Sasa wanauliza, wananung'unikia Musa, by the way, wakiuliza hii maswali. Tena wanarudi kusema wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka, sababu wakienda kule waanze vita, wale adui for sure watakuja wateke wake zao na hata watoto wao. Bwana asifiwe. Ati wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Bwana asifiwe. Sasa wanamnung'unikia. Kwa hivyo ni heri kufa kuliko kuendelea na yale ambao Bwana amewapangia. Bwana asifiwe. Wanalalamikia Musa, lakini kindani kabisa tukiangalia sio Musa wanalalamikia, ni Mungu, sababu yeye ndio mwenye mpango. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wameanza kuteta, wanalalamika dhidi ya mipango ya Mungu. Na hapa katika kulalamika huku tunawaona hata wanatokea na suluhisho. Bwana asifiwe. Hata sasa wako na answer, si afadhali turudi Misri? Bwana asifiwe. Kuliko kutumiza hii Mungu anatuambia, si afadhali kurudi Misri, sababu tukienda kule tutaanguka kwa upanga. Wake zetu watatekwa, watoto wetu watatekwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini tuende kufa kule kwa upanga? Sasa hata wako na suluhisho. Na wanatena wanasema ni heri hata kufa nyikani. Ni kama hata hawajui sasa ni nini wanasema kwa midomo yao. Bwana asifiwe. Ati heri kufa kule nyikani. Na ni kama tena wanamshtaki Mungu ama kumshtumu kwa kuwa Mungu amewaleta wakakufe kule Canaan. Ni kama wanaonesha kwamba Mungu is very cruel. Bwana asifiwe. Umetutoa Misri kutupeleka kutuua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wanamuonyesha Bwana na picha ambayo hata sio nzuri. Bwana asifiwe. Ni kama umetuokoa ndio, lakini unatupeleka ukatuue. Kwa hivyo ni kama Bwana ako na ukatili, anawapeleka awaangamize. Na tukijua kwamba Bwana alikuwa anawaokoa. Bwana asifiwe. Wanamuaccuse amewaleta awamalize. Kumbuka kwamba hakuna anayewapenda zaidi kuliko Mungu wao. Bwana asifiwe. Hakuna nchi nyingine inawapenda. Hakuna watu wengine wanawapenda. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu ndiye anawapenda zaidi.
Bwana apewe sifa. Huyu Mungu ndio anawajali zaidi, aliwatoa kule kwa Misri, kule walikuwa wanateswa, aliwaokoa kwa mkono wake, amewaonyesha upendo wake, amewalisha, amewanywesha, anawaongoza katika hii safari, but still wanamuaccuse ni kama yeye anataka kuwaua. Bwana apewe sifa. Umetutoa kule utupeleke kule kutuangamiza. Bwana apewe sifa. They are accusing the only one ambaye anawapenda na upendo wa ajabu. Bwana apewe sifa. Kumbuka tunajua for he so loved the world, hata akatuma mwanawe wa pekee. Wanamwambia hapana, umetuleta kutuua. Si hata afadhali kurudi Misri, ama hata afadhali kufa huku nyikani, afadhali hata kufa kule Misri. Bwana apewe sifa. They are accusing God. Hebu tuendelee. Soma 4 mpaka 5.
Magĩkĩĩrana atĩrĩ, ũkĩrai tũthure mũndũ ũmwe atuĩke mũnene witũ, tũcoke Misiri. Hĩndĩ ĩyo Musa na Harũni magĩkĩĩgũithia magĩturumithia mothiũ thĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩonganĩte gĩa ciana cia Isiraeli.
Ati wakaambiana. Sasa wakati huu bado wanauliza, si ni heri kurudi Misri? Sasa wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Let us choose for ourselves a leader. Tujichagulie kiongozi, turudi Misri. Bwana apewe sifa. Ndipo Musa na Aaron wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Sasa wanaoneshana open rebellion. Bwana asifiwe. Uasi ambao sasa ni wazi, they are rebelling openly. Sababu Musa yuko hapa, Aaron yuko hapa, na bado wanateta ati kwa nini si afadhali kurudi Misri? Tena whoever amesimama ndio huyu tena anageukia watu kuambia hebu tuchague kiongozi. Bwana Musa na Aaron wako hapo na already wanasema tuchague kiongozi ili turudi Misri. So now it is open defiance. Hatutasikiza Musa tena, hatutasikiza Aaron. Angalia mahali wametufikisha, wanatupeleka kule ili tuuawe. Bwana apewe sifa. Heri turudi kule tunajua, kule tumezoea. So now there is open defiance. Bwana apewe sifa. Na wanapofanya hivi, wanapoanza kujichagulia kiongozi, tazama, hakuna hata mmoja wao amerudi kwa Mungu kuuliza. Hakuna hata mmoja wao amerudi kwa Mungu kumuuliza direction. Bwana asifiwe. Hii ni purely akili zao, mwili sasa inafanya kazi. Bwana apewe sifa. Wanafanya vile wanavyoona ni vyema, hawafuati tena mamlaka ya Mungu wao ambaye amewaleta mpaka mahali wamefika. Bwana asifiwe. Mungu ndiye aliwatoa kule, amewaleta mpaka hapa, amewafikisha mpaka mahali wamewafikisha. But sasa the rest wanataka wajifanyie wenyewe. Wameanza na roho, sasa wanataka kumaliza na mwili. Bwana apewe sifa. Wanataka kutenda kama ni kulingana na mapenzi yao. Sasa ni wao kusema. Bwana asifiwe. Na ni kama tena wanajaribu kumaanisha walipokuwa chini ya Farao maisha ilikuwa bora kuliko walipokuwa hapo wako na Mungu. Bwana apewe sifa. Yaani ni heri utumwa kwa Farao kuliko uhuru ndani ya Mungu. Hivyo ndivyo wana imply. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sasa inatokea wazi. Ati ni sababu ni Misri, sasa wanapanga warudi. Warudi kule Misri. Hebu imagine hiyo aibu. Waingie Misri. Wamefatana. Hata Misri watashindwa ni nini mmekuja kufanya. Zinatoa shoka kamera. Kweli kweli kuliendaje? Ai, kuliharibika huko. Hata watu hawakusikizana. Sasa tumerudi. Mtu anafikiria vile atarudi kwa ile nyumba yake aendelee na kazi. Bwana apewe sifa. It's a shame. Wameanza na Mungu, sasa wanataka kumaliza na mwili. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona hata wanaposema tuchague mwingine wa kutuongoza, kumbuka wanataka kurudi kwa Farao, warudi tena chini ya Farao. Bwana asifiwe. Ni kama sasa wanampigia Farao kura. Kuna Mungu na kuna Farao, wanasema tuchague Farao. Bwana apewe sifa. Yaani Farao ameshinda uchaguzi, wanataka kumfuata. Na Mungu ndio yuko pamoja nao, ndio yu anawalisha, ndio huyu hata amewafunza mengi. Bwana apewe sifa. But Wako tayari kumwacha wafuate Farao. Bwana apewe sifa. Warudi kwa yule aliwatesa bila kuwajali, yule ambaye alikuwa amekataa kuwaachilia, yule ambaye ilikuwa ni ngumu sana aachilie wawe huru. Bwana asifiwe. Yule alisema hata waondolewe straw, kazi yao ifanywe iwe ngumu zaidi. Bwana apewe sifa. Huyo ndio wanasema afadhali kuliko huyu ambaye anaonyeshea mana kila asubuhi, huyu ambaye anawapatia maji, huyu ambaye hata aliwafanyia miujiza mingi. Bwana apewe sifa. Ati ni heri yule Farao kuliko huyu Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo wanasema, sababu wanasema sasa wapige kura, sasa wachague mtu ambaye atawaongoza warudi kwa Farao. Ilikuwa ni afadhali kule. Na Musa na Aaron wamesimama pale, haya yote yakiendelea, hawa wote sasa hata hawasikizi. Musa hata hawazungumzii. Bwana apewe sifa. Aaron hajaongea. Na jambo ambao wanafanya ni kwamba wanajitupa chini. Bwana apewe sifa. Wakaanguka chini kifudifudi. Kwa hivyo ni kama wamejitupa mbele za Mungu. What to do? Watu wamekataa kusikia. Watu sasa ni kugeuka, wanageuka. Wameanza uchaguzi, wachague kiongozi atakayewaongoza warudi kule walitoka. Bwana apewe sifa. Wameanguka mbele za Mungu. Kwa kuwa sasa Israel ni kumuasi, inamuasi Mungu. They are now rebelling against God. Wanaondokea yule Mungu aliyewaokoa. Bwana apewe sifa. Wamegeuka, hawasikii, wamekataa mambo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa Musa na Aaron tunaona wakaanguka kifudifudi pale mbele ya watu. Hawa bado wakifanya uchaguzi wao. Hebu tuchague. Hebu imagine yule atachaguliwa ati wewe sasa tuongoze turudishe. Bwana apewe sifa. It is a shame. Sababu yule anajaribu kujisimamisha anafanya hivyo mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Hapa kando yao kumbuka kuna wingu ambayo ndio inawaongoza. Kwa hivyo presence ya Mungu iko wazi katikati yao. Bwana apewe sifa. But still they are openly rebelling. Hebu tuendelee. Soma 6 mpaka 9.
Nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune arĩa maarĩ a thiritũ ya acio mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio magĩtembũranga nguo ciao, magĩkĩarĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli magĩkĩĩra atĩrĩ, bũrũri ũcio wothe twatuĩkanĩire tũkĩũthigana-rĩ, nĩ bũrũri mwega mũno makĩria. Na kũngĩkorwo Jehova nĩakenagio nĩ ithuĩ, ndarĩ hingo ategũtũtwara bũrũri ũcio na atũhe ũtuĩke witũ, naguo nĩ bũrũri wĩ bũthi na iria na ũũkĩ. Na rĩrĩ, menyai mũreme Jehova, kana mwĩtigĩre andũ a bũrũri ũcio, nĩ ũndũ nĩo megũtuĩka kandũ gaitũ. Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩmagitagĩra nĩkĩeherete gĩkoima igũrũ rĩao.
Amen. Ati
Na Jehova e hamwe na ithuĩ, menyai mũmetigĩre.
sasa Musa alipoanguka na Aaron kifudifudi. Hapa huyu jamaa wale ni kuchagua, wameanza kuchagua mtu atakayewaongoza. Openly wanakataa mambo ya Mungu, warudi kule walitoka. Tunaona wawili hawa, Yoshua mwana wa Nun na Caleb mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Kwa hivyo hawa Yoshua na Caleb tunaona wakiwa pale katikati wakararua nguo zao, kwa kuwa sasa Israel inaondokea Mungu wao. Israel imegeuka, wanataka kutoka kwa njia za Mungu. Angalia viongozi hata hawajasimama, wako chini, wameanguka. Hapa kuna kilio cha watu na kuna hao wengine wanasema tuchague mtu turudi nyuma. Kwa hivyo there is chaos, hakuna order pale. Bwana apewe sifa. Joshua na Caleb sasa wakaanguka, wao wakararua nguo zao wakiwa pale, na tunaambiwa wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Bwana asifiwe. Wanajaribu kusisitiza ya kwamba ile ambayo Mungu ametuwekea, baraka ile iko mbele yetu ni nzuri. Bwana asifiwe. Ni nchi nzuri, ni nchi ya ajabu. Kwa hivyo there is a blessing before us. Kuna kile Mungu ametuwekea Kuna kile kiko mbele yetu, na huyu ni Joshua na Caleb. Bwana apewe sifa. Wawili kati ya wale walioenda kupeleleza. Kumbuka walienda kupeleleza watu 12. Sasa hao 10 wao yao ni ripoti mbaya. Hao wawili tu ndio wanajaribu kutuliza watu, ndio wanajaribu kuwarudisha kwa njia za Mungu. Wanasisitiza ya kwamba kuna baraka nzuri kule. The land is good. Kile kiko kule tumeiona kwa macho yetu ni nzuri. Bwana asifiwe. What God has for us ni nzuri. Nyinyi mnageuka mnarudi Misri, lakini wanajaribu kuonyesha kule tunaenda it is a good place. Bwana apewe sifa. There is something good for us. Kuna kitu kizuri kinatungoja kule mbele. Na tena wanazidi kusema ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa Bwana anatufurahia, kwa hivyo kuna ushindi ambayo inategemea kibali cha Mwenyezi Mungu. Ikiwa it's like kama kusema tukiwa na kibali, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii ili atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Kwa hivyo ushindi wetu hata haitegemei sisi, inategemea tu kama Bwana anatufurahia. Bwana asifiwe. So if God is for us, hakika tutaishinda. Ikiwa anatufurahia, hiyo baraka nzuri tumeona ni yetu. Kwa hivyo Caleb na Joshua hawaambii watu ya kwamba inategemea nguvu zetu. Hawaambii sisi ndio tuko na nguvu twende tufanye. Bwana asifiwe. Instead wanasema Mungu atatupatia kama anafurahishwa na sisi. Why? Because in the current situation hapa hakuna mtu anafurahisha Mungu. Wakati wanateta, wakati wanalia, wakati kiongozi Musa na Aaron wako chini. Bwana asifiwe. Wakati hapa kuna wengine wanasema hebu sasa tuchague kiongozi turudi nyuma. Now they are backsliding, wanarudi kule walitoka. Bwana asifiwe. So hapo hakuna kitu kinamfurahisha Mungu. Lakini Joshua anajaribu kusema hapa, ikiwa tunamfurahisha, ikiwa atafurahishwa nasi, basi hiyo nzuri iko kule mbele atatupatia. Bwana apewe sifa. So there is no need kwa hii yote ambayo inaendelea. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini wanazidi kusema, msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanazidi kusema ya kwamba wale ambao wako kule, ambao wanakaa ni majitu, ambao ni wengi, wao ni mkate, wao ni chakula kwetu. Bwana asifiwe. Ni kama kusema tutawakula, tutawamaliza. Bwana asifiwe. There is nothing special about them. Na anazidi kuambia kwamba ulinzi wa Canaan, whatever ulinzi walikuwa nayo, whatever nguvu ilikuwa juu yao, whether ni hizo ukuta zao, whether ni miungu zao, whether ni majeshi yao, akina Joshua wanasema hiyo whatever ilikuwa kwao, hiyo imewafunika, imeondolewa. Bwana asifiwe. Ulinzi umetolewa. Bwana apewe sifa. Hawana ulinzi. They have no defense. Whatever ilikuwa defense imeondolewa. Kwa sababu gani? Mungu yuko nasi, hayuko na wao. Bwana asifiwe. So they don't have a defense. Hakuna defense kule, imeshatolewa. So ikiwa pale mbeleni watu waliwaogopa, this time is not the same. Bwana asifiwe. At this very moment Mungu yuko pamoja nasi, huyo adui hana defense. Bwana apewe sifa. Hana nguvu, hana uweza. Sababu ulinzi wa pekee, ulinzi wa kweli ni yeye Bwana. Bwana apewe sifa. Na yule ako na Bwana ndiye ako na nguvu. Yule hana Mungu hana nguvu, hana ulinzi. Wanazidi kuambia msiwaogope. Bwana asifiwe. Don't fear them. Hawana ulinzi. Bwana yu pamoja nasi, hayuko pamoja nao. Bwana asifiwe. And that is one thing we fail to realize, ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Wewe unazidi kuangalia adui na vile amekuwa na vile ni wengi, vile wako na nguvu, vile wamejificha ama wako na Ukuta refu refu. But what you don't understand ni kwamba huyo adui hana ulinzi. Bwana asifiwe. Mbele ya Daudi, Goliath hakuwa na ulinzi. Bwana asifiwe. With all shields ako nazo na vitu zote, jiwe moja ilimpata, hakuwa na ulinzi. Bwana asifiwe. Labda mbeleni alikuwa nayo, miaka hiyo yote amepigana, sama walikuwa na survive hizo vita zote, but this time mbele ya Daudi hakuwa na ulinzi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tunafaa kuelewa, hata kama wamesimama against us, hawana ulinzi. Bwana asifiwe. Adui wako hana ulinzi ikiwa anakuja kinyume na Mungu wako. Bwana asifiwe. Hana ulinzi, which means anything you throw itamgonga. Chochote unatupa itamuangusha. Bwana asifiwe. Hata kama ameonekana he is very stable, but this time hii vita ni tofauti. Hana ulinzi. Alikuwa nayo mbeleni, but this time hana ulinzi. Bwana apewe sifa. Na ndio Joshua na Caleb wanajaribu kusema hawa watu hawana ulinzi. Hawa ni mikate kwetu, hii ni chakula, twende tuchukue. Kile tumewekewa na Mungu pale ni kizuri. Bwana apewe sifa. Msimuasi Mungu. Mungu akifurahishwa nasi, whatever iko pale atatupatia. Ni nini mzazi atanyima mtoto wake ule ambaye amefurahishwa naye? Hakuna. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Joshua na Caleb wanaelewa hakuna jambo Mungu atawazuilia, atawapokeza yote. Bwana asifiwe. Na wanawaambia twende tukawapige, twende tukashinde, msiogope hawa watu. Hebu endelea, soma tena.
No rĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkoiga mahũrwo na mahiga nyuguto-rĩ, ũnene wa Jehova ũgĩkĩoneka nĩ ciana cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo.
Lakini mkutano wote walipoambiwa hivyo, mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Bwana apewe sifa. Hebu imagine after kuambia hivyo, instead of being encouraged, wakapinduka wakasema wapigwe kwa mawe. Bwana asifiwe. Hawa ni kulia, wanalia, wako na huzuni, they can't make it. Hawa wamewaambia na wanapinduka na wanasema wapigwe kwa mawe. The only people wale wanaongea ukweli, wale wanaongea imani, wale wanaongea tumaini, Bwana apewe sifa, wanyamazishwe. Because we are all mourning. Sote tunasema tumepoteza. Bwana apewe sifa. Na hawa ndio hawako kama sisi, wanasema wapigwe kwa mawe. Uasi sasa imefika kilele. Bwana asifiwe. Wako tayari sasa kuua. Bwana asifiwe. Kumbuka ilikuwa ni kulia, baada ya hapo wamebadilika against Moses. Tena ikawa wachague sasa kiongozi. Sasa this time whoever anaamini wanataka kumuua. Bwana apewe sifa. Sasa wamefika mahali pabaya, wanasema wapigwe na mawe. Watu ambao ndio wa imani kati yao, wao wapigwe. Bwana asifiwe. Ukweli sasa umekuwa ni adui. Anybody who speaks the truth, wewe ni adui. Bwana asifiwe. Ukisema Mungu anaweza, we kimya. Bwana asifiwe. Nobody sasa should speak, aongee kuhusu uwezo wa Mungu, sababu sote tumeamua ni kurudi Misri. Bwana asifiwe. Ukweli unanyamazishwa, lakini kutoamini kunasikizwa. Yoyote ambaye aamini akiongea, sasa watamsikia, but yule ambaye anaamini akiongea, wewe nyamaza. Bwana asifiwe. Let's get rid of anybody who speaks imani. Bwana apewe sifa. Lakini wale ambao hawana imani, wale ambao hawaamini wanasikikana. Bwana apewe sifa. Hawataki kumwamini Mungu. Yule ambaye anaamini anaonekana kama sumbua kati yao. Bwana asifiwe. Na ndio unaona, I think mara nyingi kanisa huwa na kelele. I think kanisa ya kelele ndio sumbua watu zaidi ya kelele ingine yote. As long as kuna watu mahali bado wanaamini Mungu, that church is too noisy. Na hata kama ni usiku na mchana, usiku na mchana, nobody notices. Bwana asifiwe. Hata unaweza kuwa unacheza muziki, dirisha yako kwa nyumba inatetemeka, lakini hiyo sio kitu. Wacha mtu asikie mtu amesema amen. Nani hao wako kesha usiku? We have children and they want to sleep. Bwana apewe sifa. So ni kama anybody who speaks faith kwa watu ambao already wame backslide anakuwa kero. Bwana apewe sifa. Hataki kusikizwa. Na hiyo ndio Joshua na Caleb wakati huu wapigwe mawe.
Hivyo ndio wakaambiwa wapigwe mawe, na tunaambiwa ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Kwa hivyo utukufu wa Bwana dakika hiyo hiyo, katikati ya hiyo furugu, Musa yuko chini na Aaron, watu wanasema wachaguane, kilio kimetanda kambi ya Israeli. Yoshua na Caleb wanasema tuendeni tutashinda. Wengine wamegeuka na kusema sasa ni mawe. I'm sure kuna watu already walikuwa wanataka sasa wachukue mawe wawamalize. Wakati huo Bwana akashuka kati yao. Bwana apewe sifa. Katikati hiyo furugu Mungu akaja katikati, akaingilia kati, utukufu wake ukaonekana. Hakuruhusu watumishi wake waaminifu Joshua na Caleb waangamizwe. Bwana apewe sifa. Wakati huo walikuwa karibu kuangamizwa, utukufu wa Bwana ukashuka pale katikati. Bwana asifiwe. Umati haukuweza kuwaangamiza. Hebu tusomee from 11 to 12.
Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, kaĩ andũ aya megũgĩtũũra mamenete nginya hĩndĩ? Na nĩ nginya hĩndĩ megũtũũra maregete kwĩhoka na ũrĩa ndanakĩringa ciama ikĩonagwo nĩo? Nĩngũmahũra na mũthiro na ndĩmanine na ndĩmaime igai rĩao, njoke ngũtue rũrĩrĩ rũnene mũno arĩ we na rwĩ hinya mũno kũmakĩra.
Bwana asifiwe. Bwana akashuka. Kumbuka Musa yuko pale, I'm sure alikuwa analilia Mungu wakati huo because now mambo imeharibika. Bwana asifiwe. Nobody wants to listen. Watu wamegeuka, they are turning violent. Hata wanataka kuua mmoja wao, Bwana wawili wao. Na Bwana akashuka, wote wakaona utukufu wa Bwana umeshuka, na Bwana akamuuliza Musa. Kwa hivyo Bwana aliposhuka, alishuka na swali kwa Musa. Bwana asifiwe. Ati je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Bwana apewe sifa. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitafanya wawe kuwa taifa, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa kisha yenye nguvu kuliko wao. Bwana apewe sifa. Yaani Bwana anasema watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote mbele yao. Bwana asifiwe. Kumbuka ishara zote zile Bwana alikuwa amefanya. Mapigo ile 10 ilishuka Misri wakijionea. Kumbuka walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu, it parted, nao wakapita katikati. Bwana asifiwe. Mana kutoka mbinguni, maji kwenye mwamba, nguzo ya moto ambayo wingu yenyewe ni wingu mchana na ni nguzo ya moto usiku. Bwana apewe sifa. Na bado kutokuamini inaendelea. Bwana asifiwe. Ni kama kusema hawa watu, it's not kwamba miujiza ndiyo imekosa, sio ati hawaoni Mungu ndio hakuna. Bwana asifiwe. Wacha bila watu sema roho ni adhie roho ke ke ke. Let me tell you, hiyo sio kuleta imani. Tunaona hapa even in the presence of God bado kunao hawatamwamini. Bwana apewe sifa. Hawa yao ni mioyo ambayo ni migumu, ni mioyo ambayo imechagua kukataa kumwamini Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu hata ukasimamisha mtu muulize, why don't you believe? Hata sema ni sababu sijaona. Hawa ni watu ambao walipita katikati ya hiyo bahari, waliona pigo zikishuka, kila kitu Bwana aliwaambia aliwatendea, everything aliwaambia aliwatendea. Ama hata nyama, kumbuka, walikula. Bwana apewe sifa. So kusema hawajaona miujiza, they are just people ambao hata waonyeshwe nini, kama wameamini kama wamedecide hawataamini, hawataamini. Bwana asifiwe. Hata ni bure kujaribu kumfanyia miujiza. Unaweza ishi siku mchana ukimfanyia miujiza. Fanya chai itokee, imetokea. Haina sukari. Bwana asifiwe. As in, they always find something kuteta. Bwana apewe sifa. Sababu ndani yake ameamua hata amini. Bwana asifiwe.
Na Bwana anauliza Musa swali, ni mpaka lini? Wasiamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. The things Bwana ametenda kati yao hajafanya na taifa ingine. Wengine hawajaona. Kuna wale hata wanatamani kile wanaona inafanyika Israel, sababu watu walikuwa wana whisper kuhusu hao watu wanatembea in the desert na wingu imewaongoza. Hao watu ambao wanatembea mana inatokea asubuhi. Bwana asifiwe. I'm sure people are talking about these strange people ambao kuna kitu out of this world, kitu sio ya kawaida inafanyika katikati yao. Vile hata wanatoa sadaka, vile hata wamejipanga, vile hata wameketi, vile wanatembea. Bwana apewe sifa. But still kwao wanaona hapana, Mungu ametuleta atumalize. That was the verdict. Bwana asifiwe. Tumeletwa hapa tuuawe. Kwa hivyo ni kama wameaccuse Bwana ako na ulterior motive. Bwana asifiwe. Wewe uko na mipango yako sio nzuri. Bwana asifiwe. Na ni mwanadamu anaambia Mungu hivyo. Bwana asifiwe. Na Bwana akasema nitawapiga kwa tauni, plague, na kuwaondolea urithi wao. So whatever walikuwa wanaenda kurithi nitawaondolea. Bwana asifiwe. Nami nitakufanya uwe taifa kubwa kisha yenye nguvu kuliko wao. Sasa ni kama wao bado kule nje ya hao yote wanafanya, Bwana anaambia Musa, sasa wewe ndio nitakufanya kabila. Bwana asifiwe. Ni kama hao wote wapotee, nianze tena Israel na wewe. Bwana apewe sifa. From Moses sasa iwe ni kama Musa ndio sasa the new Abraham, ni kama sasa Abraham tena. Vile alianza na Abraham, lakini sasa ataanza na Mose. Bwana asifiwe. Na afanye Mose kuwa taifa kubwa kuliko hata hiyo taifa ambayo imemuasi. Bwana apewe sifa. Na anaambia hivyo Musa. Nakumbuka ndugu na dada, Bwana hazungumzi kwa mzaha. Bwana asifiwe. Na anaambia Musa, nitakufanya uwe taifa kubwa. Atapiga Israel kwa tauni, awaondolee urithi. Musa awe taifa kubwa zaidi. Kwa hivyo atainuliwa, Mungu atainua wengine. Bwana apewe sifa. Sio lazima iwe hawa ambao alitoa Misri. Bwana asifiwe. Na sio mzaha kutoka kwa Mungu. Na Mose I think alikuwa ujua Bwana. Na alikuwa akijua Bwana akizungumza, it's not a joke. Sababu yeye ndiye anajua kile aliona alipokuwa mlimani. Bwana asifiwe. Musa ndiye alikuwa anasikia hiyo sauti, watu waliogopa kusikia wakasema hapana, wewe enda peke yako usikie. Bwana apewe sifa. Na Musa anaambiwa wewe ndio nitainua. Bwana asifiwe. Sasa kuna tishio kubwa ya uharibifu wa Israel. Sasa kuna tishio ya kwamba Israel itaharibiwa, itamalizwa. Bwana asifiwe. Sasa kuna uharibifu Israel. They have sinned and fallen short of the glory of God. Bwana apewe sifa. Sasa kuna uharibifu ije juu yao iwaangamize. Musa aanze fresh akiwa peke yake. Bwana asifiwe. Hebu tusomee 13 to 16.
Nake Musa agĩkĩĩra Jehova atĩrĩ, weka ũguo-rĩ, andũ a Misiri nĩmekũigua ũhoro ũcio, nĩgũkorwo we nĩwe wambatirie andũ aya ũkĩmaruta thĩinĩ wao na hinya waku. Nao nĩmekũhe andũ a bũrũri ũyũ ũhoro wa maũndũ macio, na aya maiguĩte atĩ we Jehova wĩ hamwe na andũ aya, nĩ ũndũ nĩwĩonanagia harĩo mũroranĩtie maitho. Na ningĩ itu rĩaku nĩrĩikaraga rĩrũgamĩte igũrũ rĩao, na makĩria atĩ we nĩũthiaga ũmatongoretie ũrĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu mũthenya o na gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ũtukũ. Na rĩrĩ, rĩu ũngĩũraga andũ aya othe o ta marĩ a mũndũ ũmwe-rĩ, ndũrĩrĩ iria ciguĩte ngumo yaku nĩirĩaria ũhoro ciuge atĩrĩ, tondũ Jehova nĩaremetwo nĩ gũkinyia andũ aya bũrũri ũrĩa aamerĩire na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe-rĩ, nĩkĩo amoragĩire werũ-inĩ.
Bwana asifiwe. Musa alipoambiwa hivyo na Bwana ya kwamba Bwana sasa yuko tayari aharibu Israeli, lakini asimamishe Musa na Musa awe taifa kubwa hata kuliko Israeli.
Vile ilikuwa. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha wataambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hao, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anamwambia, na Musa anamwambia, anamsihi Bwana kwa ajili ya Israeli. Anaanza kusihi Bwana kwa ajili ya Israeli. Ni kama sasa Musa anakuwa intercessor. Bwana apewe sifa. Sasa anakuja katikati ya hasira ya Mungu juu ya Israeli na anaanza kuomba Mungu wake sababu ya Israeli. Bwana apewe sifa. Haanzi kwa kuwatetea Israeli. Hawatetei Israeli kwanza akisema hawa watu ni wazuri ama nini. Lakini tunaona anatetea utukufu wa Mungu katikati ya mataifa. Bwana asifiwe. What will people say about you? Bwana apewe sifa. Hata si wachana na hawa, ni kweli wamefanya mabaya. But watu watasemaje? Watu watakuona vipi? Umewaokoa, umewaleta hapa. Already kuna rumors ya hawa watu ambao Mungu anatembea nao, anaongea nao uso kwa uso. Kuna wingu inawaongoza. So already people are speaking. Bwana apewe sifa. Na sasa ikiwa kwamba hawa watu uliokoa tena waangamie, what will people say? Bwana apewe sifa. Anajaribu kutetea utukufu wa Mungu. Yaani ni kama kusema hawa watu wakimalizika, watu watasema Mungu alianza kazi na hakuweza kuimaliza. Yaani ni kama kusema wewe ulishindwa na ile kazi ulianza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Musa anatetea Mungu. Bwana asifiwe. Anatetea utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mataifa tayari wanaogopa Israel kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Already wanaona hawa watu wako na Mungu kati yao. Bwana asifiwe. Musa anasihi sifa ya Mungu. Bwana asifiwe. Sifa zako Bwana. Bwana asifiwe. Already, yani ni kama wacha watu wabaki wakikusifu, hiyo isiharibike sababu ya hawa Israel. Bwana apewe sifa. Kisha wataambiana wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u katikati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso na wingu lako lasimama juu yao. Anybody anachunga mbuzi mahali hata akiangalia ataona hiyo wingu. Bwana asifiwe. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapa, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Bwana asifiwe. So people will think, Bwana wewe ndio ulishindwa na kazi ukawaua. Bwana asifiwe. So Musa anaangalia sifa ya Mungu. What does he say about God? Bwana apewe sifa. Kumbuka yeye already amekuwa offered, nikuinue wewe kama Abraham, lakini hajiinui. Bwana asifiwe. Tuseme ukweli ndugu na dada, sisi ambao tuko hapa, Bwana asifiwe. Ikiwa ni wewe umeangua, acha nikuinue wewe. Victory yothe acio ni warure kere na kusimamisha uwe taifa. Ngoja uone mtu ataingia na maringo kwa kanisa. Akijua nyinyi wote mmeisha. Mimi ndio nitainuliwa. Bwana apewe sifa. But angalia tofauti na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Hata sio, in fact hajiinui yeye, hata hajiombei. Kumbuka hata yeye mwenyewe he's not in problems. Hakuna pigo inakuja juu yake. Yeye in fact anakuwa offered kuinuliwa. Pigo itaangukia hao ambao wamekugeuka, hao ambao wamekudharau, hao ambao wamekosa kukusikia. Bwana asifiwe. Kuna watu hata ukasirika juu ya kile umeona kwa maono. Umeona mtu kwa maono na unashinda ukimwangalia fani. Wala hajakuambia kitu kwa, lakini ni maono uliona. Uko le huyu jamaa anaweza kuwa si mtu mzuri. Kumbe yeye ndiye ananifanyia hivi. Ha?
Bwana asifiwe. Na Musa hawa walimface, hata walimkataa openly. Walimshambulia openly. Hata wakaanza kusema tuchaguane, Musa akiwa bado hapo. Bwana asifiwe. Lakini akaanguka. And wakati huu anaomba, anaombea hao hao watu pia. Bwana asifiwe. Wasimalizwe. Bwana asifiwe. Anaomba Bwana alinde jina na utukufu wake mwenyewe. Yaani jina la Mungu lingedharauliwa na mataifa. If this fails, jina la Mungu litadharauliwa. Bwana asifiwe. Na Musa hataki Mungu adharauliwe. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ambaye Egypt ilimuona ikaogopa. Huyu Mungu ambaye watu wanazungumza kumhusu. Sasa imefika mahali wako karibu kuingia kwa nchi ya Canaan, Mungu aonekane hata zaidi. Bwana asifiwe. Na Musa anasema hapana Bwana, watu wasikudharau. Bwana asifiwe. Sababu jina watasema wewe haukuweza, haukuwa na nguvu, ulianza kazi ukashindwa. Bwana asifiwe. Ni kama kusema ule Mungu aliwafikisha hakuweza, aliishiwa na nguvu, hakuweza. Bwana apewe sifa. He was not able. Wale adui walikuwa wengi sana, Mungu wao akawamaliza. Bwana apewe sifa. So Musa anaangalia hiyo picha anasema hapana. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kuwa mtumishi wa Mungu. In every situation. Hebu angalia yule amekutuma kazi, are you glorifying yule amekutuma kazi? Bwana asifiwe. In all situations, are you looking for opportunities to glorify huyo Mungu ambaye ndiye amekuita? Bwana asifiwe. Hutaki jina yake iaibike, hutaki neno lake litukanwe, hutaki mambo yake iharibiwe. Bwana asifiwe. You are protecting it sababu iko na jina ya Mungu. Nazuia watu wasiharibu sababu hii imeitanishwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Sitaki jina ya Mungu iaibike ama ipakwe matope. Musa hata wangemtukana walimtukana, lakini yeye anajaribu kuprotect jina la Mungu. Bwana apewe sifa. Badala aseme enyewe ni kweli bwana, hizi masiku hata nimeanza kuwa na stress. Ninaodhe. Bwana asifiwe. Sababu hata hapa akona bibi, hata ule walikuwa na mtu, hata bibi yake alikuwa anatukanwa. Kwa nini umeoa Muethiopia? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo angesema hata ni heri bwana, acha nichukue familia yangu, tuende tuanze familia kule, iwe kabila, hata kama itasemekana bado ni Israel, lakini taifa itakuwa taifa kubwa. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee. Soma 17:19.
Na rĩu ndagũthaitha ũreke hinya wa Jehova wonwo ũrĩ o mũnene o ta ũrĩa waririe ũkiuga ũũ: Jehova ndahiũhaga kũrakara na nĩaiyũirwo nĩ tha, na nĩwe muohanĩri waganu ona mahĩtia, na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa, na nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Ohera andũ aya waganu wao, ndagũthaitha, o ta ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte, ningĩ wohere andũ aya o ta ũrĩa ũtũire ũmohagĩra gwata hĩndĩ ĩrĩa maarĩ Misiri o nginya rĩu.
Bwana asifiwe. Anaendelea kumuomba Bwana akisema, ni kwa sababu basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa, hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakumbuka ufunuo wa Mungu. Kumbuka hapa Musa anaomba akitumia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Watu wa Wednesday. Bwana apewe sifa. Anaomba akitumia neno la Mungu. In fact hapa anatumia Exodus 34:6-7. Mahali Bwana alimwambia kwamba yeye ni wa upole. Bwana asifiwe. Bwana ni mpole wa hasira, tukikumbuka tukisoma pale.
Mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu. So whatever Bwana alireveal kwa Musa kujihusu yeye, ndio Musa anamwambia, kumbuka ulisema hivi. Bwana asifiwe. Your word. Hivi wewe ndio huyu. Bwana apewe sifa. Wewe ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa. Bwana apewe sifa. Naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu hadi cha nne. Bwana apewe sifa. Na anapomkumbusha hivyo, anazidi sasa na kumwambia, nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana asifiwe. Just like uliwasamehe from Egypt. Bwana asifiwe. Hata sasa wasamehe. Bwana asifiwe. He's slow to anger. Bwana apewe sifa. Lakini abounding in love. Amejawa na upendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anamwambia wasamehe Israeli. Bwana apewe sifa. Tunamuona huyu ndugu kweli ako na roho ya kichungaji. He is a shepherd. Bwana apewe sifa. Tunaona analinda kondoo hawa amepewa achunge. Bwana asifiwe. Hawa kondoo ambao wako nao kweli anawalinda. Bwana asifiwe. Kama shepherd. Yeye mwenyewe haangalii maslahi yake, haangalii kuinuliwa yeye, lakini anaangalia maslahi ya kondoo. Bwana asifiwe. Because angeacha kondoo yeye aende abarikiwe. Bwana asifiwe. Lakini tunaona akijali maslahi ya kondoo. Anasema kama vile ulivyowasamehe hata kutoka Misri, wasamehe hata sasa. Anaweka kondoo mbele. Bwana asifiwe. Hataki kuwapoteza. Bwana apewe sifa. Anajaribu kuwatetea asiache wamalizike. Bwana apewe sifa. Kweli mchungaji, wacha vile wachungaji wengi kusema huwa accused ya kwamba wameacha kondoo. Bwana asifiwe. Akisikia kuna shida atakimbia aache kondoo. Bwana apewe sifa. Na huyu mchungaji tunaona kuna shida na kuna uharibifu sasa inakuja Israel, na ni Bwana anashuka na hasira, but he still stands kuwaombea. Badala aondoke aseme Bwana, hebu acha nitoke nisimwagikiwe na damu. Ah, sio, wachape. Bwana asifiwe. Instead yeye anajiweka hapo mbele. Bwana apewe sifa. Hakika mtu ambaye ni mchungaji, Bwana asifiwe. Ni mchungaji kweli, na tunaona ana model mchungaji ambaye atakuja ambaye ni mwema, Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ambaye hata kondoo vile tuko na ubaya wetu na yale yote tunatenda, lakini bado ana intercede kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Hebu tuende 20. Soma 20 mpaka 25.
No rĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ, sorry. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩndakĩmohera o ta ũguo kiugo gĩaku gĩtariĩ. No rĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo, na ningĩ o ta ũrĩa thĩ yothe ĩkaiyũra ũnene wa Jehova-rĩ, kuona atĩ andũ aya othe oya monete ũnene wakwa, ona ciama ciakwa iria ndaringĩire kũu Misiri, ona gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nĩmangeretie mahinda macio 10 na makarega kũigua ũhoro ũrĩa ndĩmaheaga-rĩ, ti-itherũ matikona bũrũri ũcio nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa, kana mũndũ o na ũrĩkũ wa arĩa mamenete akawona. No rĩrĩ, Kalebu ndungata yakwa, tondũ roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ, na nĩamũrĩire mũno, nĩanũmĩrĩire mũno, ũcio nowe ngakinyia bũrũri ũcio egũthiĩte na wĩgwatĩrwo nĩ mbeũ yake. Na rĩrĩ, tondũ Amaleki na Akanani matũũraga kĩanda-inĩ-rĩ, rũciũ rokai kũhũndũka mũcoke werũ-inĩ mũthiĩ mũrorete na njĩra ya Iria Itune.
Bwana asifiwe. Bwana akasema, mimi after Musa ameintercede, ameomba, Bwana akamjibu akamwambia, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Bwana apewe sifa. Bwana akasema amewasamehe. Kwa hivyo sasa Israeli imeepushwa na uharibifu kamili ambao ungeshuka juu yao, sababu wangeangamizwa wote, ibaki Musa. Bwana apewe sifa. Lakini wanaambiwa, Bwana akasema nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Kwa hivyo tunaona Bwana alisikia ombi ya Musa. Bwana asifiwe. Imagine bado kuna watu huku wanateta na nini, but huyu jamaa amewaombea wao ambao walikuwa wamemgeuka. Bwana asifiwe. Na Bwana akasikia ombi lake, na sasa ikawa hatawaangamiza. Akasema nimesikia ombi lako kama lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo. Kumbuka hata Musa akimdescribe ilikuwa kwamba hata mtu amekosea huwa hajaachilia kabisa, lazima kuna pigo, lazima kuna adabu. Bwana apewe sifa. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona utukufu wa Bwana iko pale ndio, lakini anasema hao watu wote ambao wameona ishara zake, hao wote wameona nguvu zake, wameona akitenda, lakini bado hawaamini, bado hawasikii sauti yake. Bwana anaapa ya kwamba hakuna mmoja wao ataingia kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. Wameteta, wameinua mikono, wamesema vile vyote wamesema, lakini anasema kizazi hiki chote kisichoamini hakitaingia katika hiyo nchi. Whatever good thing Mungu alikuwa amewawekea, sasa anasema hii kizazi yote hawataingia pale. Bwana asifiwe. Hawataingia pale kuchukua hiyo baraka, hiyo kitu nzuri ambayo Mungu amewawekea. Sababu ya hiyo yote wamefanya, wameona ishara zake, wameona nguvu zake from Misri, jangwani wamemuona, and still hawamsikizi. Bwana apewe sifa. And because of that, kwa hivyo wewe ndugu na wewe dada ambaye umewitness kile Bwana ametenda, jichunge. Bwana apewe sifa. Isiwe kwamba tumeona mengi lakini bado tuko kama wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa sababu wameona, sababu wame witness hiyo yote Mungu ametenda and still hawaamini. Bwana akaapa akasema hakuna hata mmoja wao ataingia kwa hiyo nchi. Sasa kumewekwa mpaka. Now you are not all eligible. Sio nyinyi wote mtaingia. Bwana asifiwe. Sasa kuna mpaka. Sababu ya hivyo wamefanya, hata hiyo nzuri iko kule hawataiona. Sababu si waliikataa na wakateta na wakainua sauti, hata wakalia. Sasa ikawa kwamba hawataona, hawataingia. Lakini anazidi kusema, mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Bwana apewe sifa. Caleb ataingia na kurithi hiyo nchi ambayo alikanyagisha miguu yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anachagua, anasema hapana, Caleb ataingia. Bwana asifiwe. Huyo Caleb alikuwa na roho nyingine. Hawa watu walipokuwa wanateta, yeye alikuwa na roho nyingine. Kwa hivyo Caleb amesemekana kwamba yeye ataingia. Bwana asifiwe. Alafu basi 25, Waamaleki na Mkanani wanakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Mungu sasa anaamuru Israel kurudi nyuma, kugeuka. Bwana asifiwe. Badala ya kuingia Canaan, si wako, badala sasa ya waingie Canaan, wanaelekea Canaan, badala waingie Canaan, Bwana sasa anaamuru geukeni. Mnakumbuka sasa Red Sea kule walitoka, Bahari ya Shamu. Sasa anzeni kuelekea hiyo njia. Bwana asifiwe. Can you imagine? After kufika mahali wamefika, hiyo yote Mungu amewatendea, wako mlangoni tu, wako pale, hawako mbali na Canaan. Sasa imekuwa geukeni nyote, angalieni back kule mlitoka, kumbuka kule mlivuka Red Sea. Sasa endeni hiyo direction. Bwana apewe sifa. Now start going back direction ya Red Sea. Bwana apewe sifa. Badala ya kuingia Canaan sasa ni kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Israel katika hii hali wako sasa ya kutoamini, hawawezi hata kwenda kukabili adui zao. Bwana asifiwe. They cannot fight their enemies na hii hali wako nayo ya kutoamini. Bwana apewe sifa. Sababu hata Bwana ananena na kusema Mwameleki na Mkanaani wanakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Kwa hivyo watarudi, wataondokea adui sasa. They cannot be, Mungu hawezi wapeleka kwa adui. Na wao wenyewe ni wao wenyewe hawaamini. Bwana asifiwe. There is no victory. Hawa sio watu wa kupeleka vitani. Bwana asifiwe. Hawa sio watu utapeleka waende wateke mji. Hawawezi piganiwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Already Mungu amewaondokea. Bwana asifiwe. So these are not the kind of people kupeleka. Ana advice, pigeni kona, rudini. Adui wako pale. So nyie endeni the opposite way. The enemy is there, you go the opposite way. This time hawaambii endeni mbele. Bwana apewe sifa. Because now hapa hakuna mashujaa. Hakuna mashujaa wa imani. Hakuna watu wanaweza simamana. Bwana apewe sifa. Kama vile hata nilisikia Bishop wakati mmoja akituambia hapa, aliulizwa the same question. Bwana apewe sifa. Akaonyeshwa pastors. Na Bwana akamuuliza swali, hawa watu sasa wanaweza ambia bahari i part ways. Bwana apewe sifa. Hebu chukua tu microphone second chache tu. Tutaongea.
Bwana asifiwe. Mungu nikuuliza wakati wa COVID akafungua kama curtain kubwa zaidi, na akaangalia akaona mimi, akaniambia angalia hawa wachungaji wengi zaidi kando ya ufuo wa bahari. Akaniambia, je, kama ni wakati wa Mose hawa watu wangetengeza njia mahali hakuna njia? If it was during Moses' time, would they have made a way where there is no way? Lakini walikuwa wanalialia pesa, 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 pesa. Bwana asifiwe. Wakilia pesa na wanaenda tu up and down. Lakini mbele yao kulikuwa na bahari kubwa zaidi. Sasa badala waombe, wao ni pesa. And in fact, hata tukukaa siku mbili tukaona mapasta kwa TV, serikali tupatie pesa, manake hakuna washirika, hatupati hata pesa hata kidogo, tutakula nini? Bwana asifiwe. Mpaka polisi inakimbiza pasta na bishop mwingine na wake zake wametoka mbio. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio Bwana alisema, look at them. Kwa hivyo Mungu anataka maombi na kuwa na roho ya ushujaa. Amen. Na through prayers njia itapatikana. Amina. Hivyo ndio alifanya.
Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona mioyo ya pastor haikuwa in such a way that hata wanaweza or they can do anything. Bwana apewe sifa. Mioyo yao hawako kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Hawana hiyo imani ndani ya Mungu, wako everywhere. Bwana apewe sifa. Hawa nao hawangeenda kupiganishwa adui pale sababu hawataweza kusimama. Hawana imani. Bwana apewe sifa. Na sasa hapa kurudi huku nyuma, sasa ni mwanzo wa miaka mingi kule jangwani. Bwana asifiwe.
Pastor, nayo wakati wa Katarina ni kama jambo kama hilo hilo lilifanyika. Bwana asifiwe. Katarina kule, kile kibunga kilitokea kule Marekani. Bwana akaniambia, angalia wachungaji hata wale na wajua zaidi. Bwana apewe sifa. Akaniambia, hebu angalia hawa wamekaa kwenye super dome. Super dome ni dome nyingine kubwa zaidi ambao watu walikimbilia. Akaniambia hawa watu hawanisihi kwa sababu wanapewa chakula na serikali. Wanapewa sifa, wanakula, wanakunywa, they are complaining, wanapewa madawa. Akaniambia tena hiyo, look at them, they are not praying.
Lakini sisi huku tuko tunaomba kwa sababu mvua ikwishe kule Amerika. Bwana apewe sifa. Tukiwa huku. Haleluya. Na kuthibitisha hayo mambo yote, ule anaitwa Pastor Jesse alisema kanisa yake hakuna mahali maji iliingia. Bwana asifiwe. Lakini still alikuwa ameingia kwenye Superdome. Bwana asifiwe. Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo tunaweza kuwa hatuko line up, hatuko katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Tunalia, tutamalizika, hatuna imani, we are not putting God first. Bwana asifiwe. Kuna chaos, lakini badala ya kuweka Mungu kwanza, tunaanza kujoin na wale wanapiga nduru. Bwana apewe sifa. So hata miujiza ya Mungu haiwezi onekana pale katikati. Bwana apewe sifa. Hebu tusome 26 mpaka 31.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, ngũtũũra ngiragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru ũũ nginya hĩndĩ ĩ, o gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩndetera? Nĩnjiguĩte gũteta gwa ciana cia Isiraeli ũrĩa indetagĩra. Ciĩre atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa, nomo ngamwĩka. Ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, o inyuĩ arĩa othe mwatarirwo o ta ũrĩa mwaiganire mũgĩtarwo inyuothe kuuma o arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau. Arĩa othe mandeteire-rĩ, makagwa kuo. Ti-itherũ inyuĩ mũtigakinya bũrũri ũcio, o ũcio ndoeire guoko gwakwa na igũrũ ngĩĩhĩta ngiuga atĩ nĩmũkaũtũũra, tiga o Kalebu wa Jefune na Joshua wa Nuni oiki. No rĩrĩ, andũ anyu arĩa anyinyi, o arĩa mwoigire atĩ nĩ a gũtahwo-rĩ, nĩo ngakinyia kuo, nao nĩo makamenya bũrũri ũcio inyuĩ mwarega.
Bwana asifiwe. Kisha Bwana akanena na Musa na Aaron na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu ulio unung'unikao hata lini? Hawa watu ambao wananung'unika, nachukuana nao mpaka lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyo nena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Bwana apewe sifa. Ati sasa Bwana anasema atawafanyia wao kama vile wao walivyonena Bwana akisikia. Bwana apewe sifa. Sababu kumbuka, wakati walikuwa wananung'unika, kuna maneno walikuwa wanasema. Walikuwa wanazungumza wakasema, si hata afadhali kurudi Misri. Walisema hata afadhali kukufia Misri. Bwana asifiwe. Hata afadhali kufa katika hii jangwa kuliko kuenda kukutana na hawa adui. Bwana asifiwe. Hayo ndio yale maneno walinung'unika wakisema, na kumbuka kuteta huku kwao Bwana anasikia. Wakati mwingine unaweza kuwa ukinena, ndio unanena, you are frustrated, but remember Mungu anasikia kila neno linalotoka katika kinywa chako. Na sasa hayo maneno walikuwa wakinena, Bwana anasema nimesikia maneno yao, na sasa nitawafanyia exactly vile wamesema na vinywa vyao. Bwana apewe sifa. Ukitaka kukumbuka kile walisema na vinywa vyao ni hapo verse 2. Hapa hapa tu verse 2. Bwana asifiwe. Wakamnung'unikia Aaron ati ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hii. Bwana apewe sifa. Na Bwana anasema hapa ya kwamba atawapatia exactly what wameitisha. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu walio umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nun. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana akasema hivyo mulinena, Kumbuka walinena wakisema heri hata wafe katika jangwa, na Bwana anasema hivyo ndio itafanyika, mizoga yao itabaki kwa hiyo jangwa. Bwana asifiwe. They spoke in anger, in frustration, but Bwana akatimiza kile wameitisha. Anasema whatever you say, hiyo ndio nitawapatia. Bwana, si kwao ni heri. Walisema it is better. So God gave them what they say was better. So that is better than the promised land. Bwana asifiwe. Na akasema basi hivyo mmesema, hiyo ndio nitawapatia. And that is exactly what wakapewa. Wakaambiwa hakuna anybody over 20 and above, hakuna ule ataingia kwa hiyo nchi. Waende wachukue kile walisema wapewe. Bwana apewe sifa. Kisha Bwana akazidi kusema, kumbuka bado waliteta na kusema, kumbuka watoto wetu watakuwa ni mateka. Bwana apewe sifa. Na wake zetu watakuwa ni mateka. Lakini Bwana anazidi kuambia 31, lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka. Just imagine they were not praying, walikuwa ni kuteta openly, but Bwana anawakumbusha kila neno. Bwana asifiwe. Which means it's not only wakati uko kwa magoti ndio Bwana anasikia. Bwana apewe sifa. Sababu mara mingi sisi huona ni kama only when tumepiga magoti ndio Mungu sasa anafungua station anaanza kusikiza. But hawa hata hawakuwa wakiomba, walikuwa ni kuteta wanateta, but Bwana anawakumbusha word for word kile walisema. Mlisema tena watoto wenu ati watakuwa ni mateka. Akasema lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi hii mlioikataa. Bwana asifiwe. Hao mnasema ati ndio watakuwa mateka, wao ndio wataingia. Bwana asifiwe. Whatever walikuwa wanasema haiwezekani, hao watakuwa mateka, wanaambiwa hapana, hao ndio wataona hiyo nchi, bali nyinyi hamtaiona. Nyinyi mlisema heri kufa kwa jangwa, basi endeni kwa hiyo jangwa. For the next so many years watabaki kule mpaka Bwana ahakikishe the last one ameenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna mmoja wao angesema anaombea maisha marefu, sababu sasa unachelewesha wale wanataka kuingia na wewe unangojewa uende. Bwana asifiwe. So hata kuitisha long life hiyo ni ombi, watu wanakuangalia waseme, hey, hujui the sooner you go the faster we get to Canaan. Bwana apewe sifa. Sababu mlikuwa mmekataa kile Mungu aliwapatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watoto ndio watarithi badala ya wazazi. Bwana asifiwe. Hebu enda sasa mpaka 35.
No rĩrĩ, ha ũhoro wanyu-rĩ, ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nacio ciana cianyu igĩtuĩke orũri werũ-inĩ ihinda rĩa mĩaka 40, na icokererwo nĩ ũũru wa merirĩria maya manyu ma waganu, o kinya hĩndĩ ĩrĩa ciimba cianyu igathirĩra gũkũ werũ-inĩ. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa matukũ maiganaga marĩa mathire maiganaga marĩa mathire gũthigana bũrũri ũcio, noguo ũguo nĩ ta kuuga matukũ 40-rĩ, o mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe, nĩguo mũcokererwo nĩ ũũru wanyu o mĩaka 40, nĩguo ũndũ ũyũ ũcio ũmũmenyithie ũrĩa nyambĩte gũtiga kũmũhingĩria kĩĩranĩro gĩakwa.
Amen.
Niĩ Jehova nĩ niĩ ndoiga ũndũ ũcio, na ti-itherũ ndirĩ hingo itakawĩka kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaganu ũũ o gĩkĩ gĩcokanĩrĩirie hamwe kĩnjũkĩrĩre.
Bwana asifiwe. Imagine mpaka Bwana anawalabel. Watajulikana milele kama kizazi hicho. Bwana apewe sifa. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Exactly what waliitisha. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchunga mzigo wa usherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Ni kama kumaanisha watoto wao sasa ndio watabeba hiyo mzigo ya hawa wazazi ambao walimwasi Mungu. Bwana asifiwe. Meaning these kids wangeingia the promised land waanze kuifurahia, lakini sasa watarandaranda wakibeba mizigo ya dhambi ya wazazi wao. Bwana apewe sifa. Hao ambao hawakuamini. Ati kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yani siku 40, kila siku kukahesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtajua, nanyi mtakuja kufarikana kwangu. Bwana apewe sifa. Mtakujua kufarikana kwangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona watakuwa kule miaka 40. But tukisoma katika kitabu cha Deuteronomy 2:14, tutaona ya kwamba after hapa walipoenda, Deuteronomy inatuambia kwamba walikuwa kule na baada ya miaka 38 ndio wote sasa walikwisha. Bwana asifiwe. So baada ya hiyo miaka 38 ndio wote walikwisha, ili sasa waje kuingia katika the promised land. Bwana apewe sifa. So tukiangalia kwa upana ni kama kumaanisha the 40 years is actually 40 years from the time walitoka Misri. So if we are counting it, ni kusema 40 years because already says they already spent time jangwani. Bwana apewe sifa. So by the time watafika Misri, I mean watafika Canaan, itakuwa kwamba wamespend 40 years in the wilderness. Bwana apewe sifa. Sababu Deuteronomy inatuambia after 38 years wote after 38 years from here sasa, kutoka hapa sasa ndio wote watakuwa wamekufa wakienda kuingia the promised land, which means from the time they left Misri, sasa yote pamoja that's now 40 years. Bwana apewe sifa. So hiyo mtakuja kuona later on Deuteronomy hapo 2:14. Na wakazidi kuambiwa, mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalo utenda. Mkutano muovu huu wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakapokufa. Bwana asifiwe. Anawaita kama kutano la uovu lililomnung'unikia. Bwana asifiwe. People who ganged up against me. Bwana asifiwe. Na wakanunung'unikia. Evil congregation who grumbled against me. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa hivyo ndio anawaita. Kutoamini kwao sasa kumefanya kizazi kizima kipotee. Bwana asifiwe. A whole generation. Sasa wangojewe wamalizike huko jangwani. Haya, soma mpaka mwisho. Mpaka 40. Mpaka
Niĩ Jehova nĩ niĩ ndoiga. Nao andũ acio Musa areketie nĩguo magathigane bũrũri ũcio, o arĩa matũmire kĩrĩndĩ gĩothe kĩmũtetere macoka, nĩ ũndũ wa ũrĩa maheanĩte ũhoro mũũru wa bũrũri ũcio-rĩ, acio maheanire ũhoro mũũru wa bũrũri ũcio makuĩrĩire nĩ mũthiro o hau mbere ya Jehova. No rĩrĩ, Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune no matigirwo muoyo thĩinĩ wa andũ acio mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio. Nake Musa agĩkĩhe andũ acio othe a ciana cia Isiraeli ũhoro ũcio, nao makĩrĩra mena kĩeha kĩnene mũno. Ningĩ makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makĩambata kĩrĩma magĩkinya o igũrũ gacũmbĩrĩ, makiugaga atĩrĩ, tondũ rĩu tũkĩrĩ haha-rĩ, nĩtũkwambata tũthiĩ kũndũ kũu Jehova atwĩrĩire.
Amen. Bwana asifiwe. Ati tunaona hapa, kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi waliorudi na kufanya mkutano wote kunung'unika. Those are the 10 wale walifanya mkutano kunung'unika kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Kwa hivyo punishment yao ilishuka na wakafa kwa tauni. Bwana asifiwe. Wao wote ambao waliongea na wakafanya Israel wamnung'unikie Mungu na waanze kukosa kuamini, wao tunaambiwa walipigwa wakafa kwa tauni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakamalizwa mara moja. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliyekwenda kuipeleleza nchi. Kwa hivyo already Bwana ashashukisha punishment kwa hawa watu. Hao yao hawakungoja muda mrefu. Hawakuenda 38 years. Hao wakapigwa wakamalizika. Bwana apewe sifa. Lakini tunaambiwa kisha Musa akawaambia wana wa Israeli wote maneno haya, sababu waliambiwa na Mungu waambie. Akawaambia maneno hayo, watu wakaombolea sana. Lakini sasa hata kama wanaanza kulia, hata kama wanatubu, it is too late. Bwana asifiwe. Kile walifanya already wamefanya. Wakaanza kulia. Wakainuka na mapema asubuhi, wakakwea juu ya mlima hata kileleni, wakisema, tazameni, Sisi tupo hapa nasi tutakwea kwenda mahali Bwana alipotuahidi, kwani tumefanya dhambi. Bwana asifiwe. Sasa wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka kwa mlima, na badala ya kukubali hii amri mpya, Mungu amesema sasa geukeni, rudini nyuma. Bwana asifiwe. Badala ya kufuata sasa hii amri mpya ambayo ni ya kurejea, Bwana asifiwe, kurudi nyikani, sasa wanajilazimisha kuingia Kanani. Bwana asifiwe. Imagine already saizi ndio wanasema twende tuchukue Kanani. Leo unatodhie, leo unatodhie twenda hinya. Bwana asifiwe. Tumekosea, tumetenda dhambi. Ukishiria hadi magigilia madhara sababu walikuwa kilia usiku. Bwana apewe sifa. Sasa tuendeni tukachukue Kanani. Lakini Bwana already amesema rudini nyuma. Kule kuna Waamaleki wako kule kwa bonde. Now turn back. Rudini njia ya bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Lakini ni sasa wamejitia nguvu, wanaona sasa wako tayari. Now they feel ready. Bwana apewe sifa. Labda pale mbele hatuko ready, but now tuko ready. Lakini kumbuka, it does not depend na wewe vile uko tayari. Ina depend na timing ya Mungu. Na timing ya Mungu huwa haiji wakati wewe uko tayari. He may ask you to do wakati you feel hauko tayari. But kama ni yeye amesema fanya. But kama hajasema, usisikie uko na nguvu, I can do it. Kama sio timing ya Mungu, it will not succeed. Bwana asifiwe. Lazima iwe timing. Lakini sasa hawa wamejipatia imani false. Sasa they have, tunaweza ita imani potovu. Bwana asifiwe. Because they feel strong, but it's not God's timing. They feel they can do it, lakini sio Mungu amewatuma. In fact, message ya Mungu imesema rudini nyuma. If at all walienda kutubu wakisema tumetenda dhambi, sasa hata wangerudi kwa Musa na kusema ni nini Bwana amesema tutii. Na ikiwa hivyo ndiye amesema wacheni tutii, tufanye kama vile amesema. Instead, the second time bado wanamuasi, tuendeni, na amesema rudini. Bwana asifiwe. Surely ni kama we are showing no disregard, hatuheshimu vile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Idea sio nyinyi mlikuwa mnajipeleka mjipatie, ni yeye alikuwa anawapatia. Na sababu mmekataa, amesema basi nimeapa hamtaingia. So anawezaje kuapa hamtaingia tena mnamwambia a reverse kiapo chake? Bwana apewe sifa. Already na neno lake ameiweka juu. Bwana apewe sifa. Sasa mnajaribu kusema wacha tuende tuingie, lakini wakati wa Mungu umeshapita. Bwana asifiwe. Wanajitolea kwenda mbele, lakini wameungama dhambi zao, ndio tumetenda dhambi, we have sinned, lakini twende tuchukue, but it's a wrong time. Heri wangefanya hivyo wakati Mungu alikuwa nao, wakati Mungu alikuwa karibu nao. Bwana asifiwe. Na ndio mara mingi tunaambiwa wakati yuko karibu muite, wakati hayuko karibu, hata saa hiyo uwe na maombi gani haitasaidia. It is now, wakati yuko karibu. Sasa ndio wakati wa kumuita, sasa ndio wakati wa kumuomba. This is a time for you to have faith. Bwana asifiwe. Hii ndio wakati imani yako itatenda maajabu, not later on. Wakati umerealize, oh, nimechelewa, sasa ndio umeanza imani na tarumbeta imepigwa, watu walikwenda wanaenda. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee 41 enda mpaka 43.
Nake Musa akĩmera atĩrĩ, mũrakĩagarara watho wa Jehova nĩkĩ, kuona atĩ ũndũ ũcio mũrorete ndũngĩrehanĩra wega? Tigai gũthiĩ mũninwo, nĩgũkorwo Aamaleki na Akanani me mbere yanyu, na nĩmũkũninwo na hiũ cia njora, nĩgũkorwo nĩmũhutatĩire Jehova mũkarega kũmũrũmĩrĩra, tondũ ũcio Jehova ndekorwo e hamwe na inyuĩ.
Musa akawaambia, kwa nini nyinyi sasa kuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana halitafanikiwa jambo hilo. Whatever you are planning haitafanikiwa. Ndio Musa anawaambia kile mnapanga sasa haitafanikiwa. Kumbuka jana waliasi Mungu, wanaambiwa ingieni Kanaan, wanakataa. Bwana asifiwe. Leo sasa wameambiwa msiingie Kanaan, sasa ndio wanataka kuingia. Bwana apewe sifa. Kinyume cha Mungu. Na kumbuka unahitaji uwepo wa Mungu ili ushinde. Bwana asifiwe. Ushindi unatokana na uwepo wa Mungu. Na sasa wanajaribu kurekebisha hali yao, ile dhambi walifanya mbeleni, before we did not listen. Na sasa wanajaribu kurekebisha makosa yao tena kwa kuasi. Bwana apewe sifa. Because this time wanafaa kusema, what does God say? Kama amesema rudi, ndugu na dada, hebu tutii turudi.
Bwana asifiwe. Hata hiyo labda ingekuwa ni afadhali, wangekaa hizo miaka kule, lakini wakae na furaha. Bwana apewe sifa, sababu hivyo ndio Mungu amewaambia. Sasa wanataka kwenda. Musa anawaonya kwamba mpango wao hautafanikiwa. Wako na ujasiri, lakini ni ujasiri potovu. Bwana apewe sifa. Yes, we feel we can do it, lakini haitasaidia. Bwana asifiwe. Wanaenda mkononi mwa adui, wale ambao waliwaogopa. Sasa wanataka wao wajipeleke mbele ya hao adui. Bwana asifiwe. But this time Musa anajaribu kuambia Bwana hatakuwa pamoja nanyi, msiende. Bwana asifiwe. It's the wrong thing to do. What you are playing, kile mnapanga haitafanikiwa. Sasa ni late. Bwana asifiwe. Kile Mungu anasema sasa ni netosho, turudi nyuma. Bwana asifiwe. Sio mapenzi ya Mungu, lakini wao hawakusikia. Hebu endelea.
No magĩtua mĩkwa, makĩhaica kĩrĩma, magĩkinya gacũmbĩrĩ, no rĩrĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩtigana kuuma hau kĩraaro-inĩ, ona kana Musa akiuma ho. Hĩndĩ ĩyo Amaleki na Akanani arĩa maatũũraga kĩrĩma-inĩ kũu magĩikũrũka, makĩmahũũra, makĩmatooria, makĩmakinyia o Horoma.
Ati lakini walithubutu kukwea mlimani hata kileleni, ila sanduku ya agano ya Bwana haikutoka humo maragoni, wala Musa hakutoka. Bwana asifiwe. Walienda bila uwepo wa Mungu. Musa hakuenda nao. Bwana asifiwe. Sanduku la agano halikuandamana pamoja nao. Bwana apewe sifa. Kumbuka wingu haijatoka mahali ilikuwa, na walikuwa wameambiwa wingu ikienda mnafuata. So sasa wingu haijatoka pale, Musa yuko pale, sanduku la agano liko pale, viongozi wao wako pale, but wao wametoka wameenda nonetheless. Musa anajaribu kuambia haitafanikiwa, lakini bado wametoka waende kupigana. Kwa hivyo wameenda bila uwepo wa Mungu. God is not with them. Bwana apewe sifa. But still wanajaribu kuenda kufanya ati tulikuwa tumeambiwa mbeleni tufanye, lakini tukakataa, but now tutafanya saa hizi. Bwana asifiwe. Na Musa anawaambia wacheni kwenda. Wanakaidi amri ya Mungu, hata onyo ya Musa. Bwana asifiwe. Na wanaenda sasa mahali adui wao walikuwa. Kule Bwana alisema adui wako hapa, rudini nyuma, lakini wao wanaelekea kule adui wako. Bwana asifiwe. Ni kama kuonyeshana, wanaonyeshana if Moses doesn't go with us, sanduku ama wingu, we'll do it on our own. Bwana asifiwe. Tutafanya. Bwana asifiwe. Hata kama ni peke yetu, we will do it. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye huongozwa na Mungu akifika mahali aanze kutumia kifua kutimiza kile anaona ni bora, which is against the will of God. Bwana apewe sifa. Lakini wakusikia na wakaenda. Sasa wanatumia juhudi zao za kibinadamu. Bwana asifiwe. Na mapenzi ya Mungu haiko hapo. Bwana asifiwe. Lakini wanatumia their own effort kuenda na kutenda kile wanaona inafaa. Na wakaenda kama vile tumesomewa, ati ndipo Waamaleki na Mkanani waliokaa huko Misri, waliokaa huko mlimani, wakateremka wakawapiga na kuwaangusha hata kufikilia Horma. Bwana apewe sifa. Waamaleki na Wakanani wakawapiga kwa urahisi. Bwana asifiwe. Waliwafukuza hadi Horma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawangeweza kusimamana na hawa adui. Kile ambacho kilikuwa kimepangwa kuwa ni utukufu, what was supposed to be their great victory, ati wametoka Misri waende waingie Kanaan, wachukue Kanaan iwe yao. It was their great victory. Bwana apewe sifa. Lakini sasa ikabadilika ikawa ni aibu. Bwana asifiwe. Hiyo njia yote safari mumekuja, na mkifika pale mwisho wakapigwa. Bwana asifiwe. So ikawa ni aibu. Bwana asifiwe. Mauaji makubwa ikatendeka pale, walishindwa vibaya, hawakuweza kuteka Kanaan. Bwana asifiwe. Walijaribu kutimiza kimwili kile walikuwa supposed kutimiza kupitia Mungu. Bwana asifiwe. It was supposed to be through God, lakini wao walijaribu kwenda kuitimiza kimwili. Bwana asifiwe. And God was not with them. So they failed. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bila Bila Bwana hata jeshi ikiwa kubwa haina nguvu. Lakini Bwana akiwa upande wako, hata jeshi yako iwe ndogo, you are a victor. Wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. So what we need to concentrate upon, ndugu na dada, ni are we walking with God? Bwana apewe sifa. Katika kila jambo, ondoa mwili, weka roho wa Mungu mbele. Bwana asifiwe. Ongozwa na Roho, ongozwa naye katika safari zako zote. In everything you do, mweke mbele. Bwana asifiwe. Ushindi sio nguvu zako, ni yeye. Kile amekuambia nitakupatia, usiambiwe nitakupatia kitu fulani, na sababu uliambiliwa, hata wakati hujafika wewe umeenda kuchukua. Bwana asifiwe. Ati Roho anakuchelewesha. Nakumbuka nilioneshwa, niliambiwa kitambo nafaa kufanya vile. So unaenda na sio wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. It will surely fail. Bwana asifiwe. Ngoja wakati wake. Mungu, imagine, hana amewaondokea. Hao hawana ulinzi. Wameenda wamesimama mbele ya Amaleki. Kumbuka walipigana na Amaleki pale mbeleni na wakashinda. But this time wakapigwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Because Mungu amewaondokea. Ndugu na dada, katika yote tusiache Mungu atuondokee. In all that we do, kila wakati hakikisha umemshika mkono. Vile hata tulipatiwa maono, Bishop akisema alikuwa amefunga macho lakini hataki kuachilia mkono. Hebu mshike mkono. Usiache, usiende peke yako. Enda na yeye. Bwana asifiwe. And you will be more than a victor. Bwana asifiwe. Katika kila jambo utakuwa unaitika mshindi. Ulipigana hapo ukashinda, ukafuata ile ukashinda, ukaenda pale ukashinda. Bwana asifiwe. Siri yako nini? Umetembea na Mungu every step. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.